Imesimama, tutashikana tufanye kazi. Bwana asifiwe. Bila kuenda sana, naitwa Muhindi Patson, pastor wa Mkombozi. Mbarikiwe.
Asante. Kirango muhende nazo ni Mwafrika. Kwa hivyo ibada ya siku hizi, baada ya saa hii, Mr. Arango ndio. Huyu anaitwa nani? Benjamin. Ibada ya saa hii, unajua wewe umezeeka. Ninataka vijana kama hao waendeshe ibada. Hebu mzee, nyinyi wote ni wazee, salamia tu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nimekuja kwa mwaliko mchungaji mwenzangu. Mimi ni Pastor David Karumi Imani Region.
Asante. Karibu sana. Mkone ngora ahiruke. Mkone pastor ngora ahiruka. Ibo bora.
Watu wa kasisi wetu wa Region na kanisa kwa jumla, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni furaha kubwa kufika hapa kwa siku ya leo, kwa mapenzi ya Bwana. Nimefika, tunaonana na nyinyi kama tunapumua, tunapiga ni asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sitaenda kwa mengi, mimi kwa majina naitwa Reverend Pastor Richard Ongoya. Hii kazi ni kazi nzuri. Ukiweka akili zenu pamoja itakuwa kazi nzuri. Lakini tukiwa mwingine wako huku na wengine huku inakuwa kazi ngumu. Lakini mkiweka akili pamoja ni kazi nzuri, ni itafanyika kwa amani. Mungu awabariki.
Asante. Naona mzee unakunywa hapa kidogo kitu. Hata kama unakunywa unaweza kusema alafu salamia kidogo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia kufika mahali hapa. Kwa majina naitwa Mchungaji Alfayo Najenga Shamola, mchungaji wa Gethsemane Ministry. Naalika na Mchungaji Benjamin simame na yeye ikiwa na mke wangu wako hapo hapo nyuma.
Wewe tulikuwa na wewe siku ile ya kwanza. Nikasema wewe ndio assistant. Wewe tulikuwa mimi chairman, wewe assistant. Bwana asifiwe. Amen. Nimezeeka lakini naona mtu akisimama akili haipoteangi sana. Akili haipoteangi sana. Mimi unajua nimekosa kuwa kwa mwezi yote ya jana, na nilikuwa nafikiria labda pengine kikao kimeandaliwa, maana nilipotoka kidogo niliwachia huyu mkubwa wangu nafasi, nikamwambia kama ni kikao waandae, alafu mshirikiane kwa pamoja, alafu tuendelee. Lakini okay, si neno, maana hata siku imefika nikiwa nimefika. Niko na rafiki wangu mpendwa wa karibu sana. Kwa ajili ya ibada hii hatupendanangi, lakini kwa ajili ya dunia tuko kwa pamoja. Bwana asifiwe. Mwami isomi. Nakungo ticha kuvunanike narangwa pastor nzene pastor.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Uganda kucheza ni mrembe bosi. Msasa huyo kwa kodini ni adui wangu. Lakini tukiwa huko nje ni rafiki wangu wa dhati. Bwana asifiwe sana. Kwa maana tukiwa hapa ananidunga mashindano. Ndiposa simpendi. Ninakaa pale sete kiwa mchungaji wa hapo. Addison Uyangi, Nyasaye mkasi.
Umane nziningikiro mwana olwo kwara naguga abikangilifwa habundu mato amasakati bakobola ikala nuikala ndilifwa likutoza kobola nuikala hasi utangoenzawo enzawo lifwa utangoenzawo nalikutoza kuja kuhula ulile nalikutoza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe unapokaa karibu na sisi lazima uangalie unakaa na kina nani. Lazima tutakupeleka haraka haraka tukupepete uingie katika laini. Bwana asifiwe. Pole, pole. Kwa hivyo nafikiri tumemalizia hapo. Wewe mama sema. Wamama hawasalimiangi nyuma ya wazee, lakini salamia tu.
Watu wa Bwana asifiwe. Konya pastor hiyo. Nyasaye akulinde Margaret Nekesa Wekesa Assemblies ya.
Wanasema inaenda mundu wako
Chief Kasisi, mapasta wako ndani, Mama Region, Mama Assemblies wetu, Youth Region,
Makarani na wageni wetu na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nimefurahi kwa maana msichana wangu anaenda kuolewa.
Ako wapi?
Utamjua. Utanilipa.
Bwana asifiwe. Halo. Yaani kwena kuhira mukana na nyabe ahuliza. Kuhira. Ena kauli kali haya. Youth region.
Asante.
Nakupea kazi uendelee, mimi naketi chini. Sawa. Karibu sana. Nololi mundu ongekere kwa wala cherize niwenye kumbola gena kona kona kumana nzeza. Ndakuchereba.
Hai. Wanakamati ambao wamefika siku ya leo, wameacha shughuli zao za muhimu, wametishe kuitana kwenye uliitwa. Tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Haleluya. Nataka tupange kazi kidogo. Kwa hiyo ofisi yetu sijaona kitabu. Kitabu ya hii kazi. Karani wa hapa kwa wapi? Yuza sehemu. Leta hiyo karani wako wa hapa. Na mwenye ametuita hapa tuletee kitabu cha kufanya hii kazi. Lazima ununue kitabu. Tulikwambia kitabu. Leta kitabu. Kicho. 4A. Ama ni 4A ama sijui ni 4A, 4A, 6A. Lete kitabu ikuje. Ama ni black book. Yuza sehemu kuja. Sababu saa hii tumechelewa. Kumbe waroki kuona. Wewe kurangi kila.
Sasa yarabuli kuja tumane sasa.
Wewe chukua hiyo ndio ulete kitabu kwa duka. Mwambie akupatie pesa ndio ulete. Wewe ndio ndorali ndio. Wewe kibarua. Ndio mwambie mwenye yake.
Ndayika.
Hiyo kitabu ya 4A.
Sawa. Mara maida mara.
Wacha na chupa ya soda.
Hiyo sio yako.
Mwambie pasta akuja hapa.
Ndabadena.
Chunga sana pasta atakuacha kwa aibu. Ukiwa pale anataka kupatiwa msichana naye kumbe ameenda kuuliza jikoni chakula imeiva kweli ama bado. Uliza hili mapema. Na ni step ya kwanza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka tuanze kazi.
Eke.
Karani, nataka nikukope leo. Nataka kuja hapa mbele unifanyie kazi kwa leo tu. Chukua biro pen yako ile ya assembly.
Sawa, acha nichukue.
Kai. Basorozi cho wara. Mwenye ametuita hapa nataka kuja simame hapa atuelezee, labda umepatikana hapa kimakosa. Na wakati mimi nitakutarget useme sikuwa nimekuja hapa, kumbe sikuwa hapa. Bwana apewe sifa. Sasa mimi nataka kuona mwenye ameniita mimi ndio nianze kutafuta yeye. Kwanza atusalimie, atuambie ametuitia nini. Labda ametuitia chakula huko jikoni imeiva, tunataka kula saa hii. Na hiyo maneno iishi. Hatujui. So kijana, hebu simama. Huyo kijana sijui ni nani, mimi simjui. Asimame hapa atusalimie, atuambie ametuitia nini. Aambie hawa wageni mimi nataka nini. Mimi sijui kijana nataka. Dakika 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomuita sikuwa peke yangu, nilikuwa pamoja na mke wangu. Wacha akuje ku.
Wewe uko na mke?
Nataka kuwa msichana.
Pastor, tunauliza. Mimi nimetoa 100, 50. Unaongeza kwa hii 50. Wewe pastor, wewe umetuita hapa kumbe ulikuwa ushaoa.
Meda kumeda. Yaani wahira.
Ukurangira.
Yaani wewe umekuja hapa, nije anasema lipa hii.
Olambola
Bado tuita hapa na kumbe umeoa.
Mbola lili lyange.
Anasema muwe raha.
Jibu kwa.
Basi keri sasa
Nitaongea mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pole kwa kusema hivyo. Ulimi unateleza.
Wewe hujaoa.
Pesa nibilenge wili mihora ndi.
Eh.
Nimemuita hapa mche mnisaidie ili niweze kuoa mke.
Eh.
Mungu awabariki. Majina yangu ni Pastor Mbagaya, Pastor wa Kano. Mzee.
Oh. Asante sana. Bwana apewe sifa. Kijana ndiye anaenda kutafuta, si ndio? Unajua yeye sasa hizi upasa tukiwa hapa. Sasa ni kijana, si ndio? Sababu wakati tunaenda kushona masuti, hatakuwa na hiyo kofia reverend, ama atakuwa na kofia bishop, atakuwa hata taji yake hatakuwa nayo, atakuwa mtu mwingine, sura ingine. Bwana apewe sifa. Amen. Huyu kijana anaomba tumsaidie apate mchumba. Pastor, pole sana. Hii miaka hii yote pastor, huko umeoa? Nakuuliza tu tafadhali. Usinione kwani miaka hii yote umekuwa pastor, huko umeoa?
kande ndomere
Ako karibu kumeta mlima
Nakuchako.
alinanga nahana ewe bamutawaza nabula omukazi.
Pastor, wanauliza swali. Kumbe wewe wakati uliombea upastor, huko ulikuwa msumba.
mundebere wabali mumba babangana bwa. Tikira kire kuhira kunyakumanya babangana bwa.
Sasa wakati ulikuwa kwa nyumba, unasikia wakati ulikuwa kwa nyumba, ulikuwa unapanga na nani?
Mabwa.
Hii ni ya chief guest. Ameepuka hii. Asante. Na tujaanza bado. Hii ilikuwa tu hii bado. Hii bado. Bwana apewe sifa. Asante, inaonekana nimeona kuna bidii.
Orembe 50 nandebere omukaye mwene mukana nono mukaye ube niganzi uyo
Yeah. Yeah.
Mukhana.
ibe omuloma yino ura 50 omuloma yino naye ahenze inyuma
Haya.
Nakuliza inyume.
Kuna madam ako hapa.
wiganzi uyo
Huyu wa kanzu sisi hatumjui. Lakini wakati tunapoongea yeye anaangalia huko, na mimi nikiongea na anaangalia nyuma. Nini umeacha huko?
Andekera.
Sasa umeona?
Kangure we briefcase.
Kutafuta baka.
Chukua bango gaya naye.
Ndekera muyaye.
Ile swali mimi nitauliza lingine na si la pesa.
Ole nenya ontebe ulizia sehemu ambole namulekere muya
Kamjibu.
Yes, yule assembly.
andekera.
Wangoroi. Wewe unasema ya kwamba anakuachia. Mlikuwa mmeambia akuachie nani? Sababu sisi hatujajua anakuachia nani?
Awora ndekera muyaye.
Anamwachia kijana. Anasema pole. Hata alikuwa anaangalia labda kuna wageni walikuwa wameita huko nyuma, walikuwa wanakuja. Asante. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunataka kuanza kazi. Hii ilikuwa tu, hii ni yangu ya kutumana maji kwa duka.
Hii ni ya maji.
Hii ni ya maji. Hatujaanza kazi. Hii ni ya maji. Ati? Yes, hapo sawa. Acha chukue video. Haya.
Akwekwe.
Amelipa.
Aya karangiza
Karani yako wapi ambaye tunataka aanze hii kazi?
ulindaje wekaramu
Tuko tunaongea hivi tukiongoja mtu wa secretary.
ama pea huyu.
Kalamu ndio hii. Kalamu ndio hii.
Leta hii exercise hii. Leta nikope tu hapa. Pastor,
Si kalamu ziko hapa mingi, kwani tuandike tuende kuandika.
unajua wewe. Alafu useme ese ika hii.
Asante sana.
Alafu hii pesa.
Hiyo ni kando bwana.
Oh, hii bado haijaanza kazi.
Sasa jana.
Ya pesa hapo. Apige kofi. Ah, Bwana apewe sifa. Sasa secretary wangu amepatikana wa saa hii. Fungua hiyo kitabu. Hii ni 4A. Ama ni 4A. Ama ni 64. Sasa chief kasisi, leta kitabu. Mimi nataka kupatia kazi. Unajua bantu babe na bahati kiasi. Babadu bena kuweza miko. Bajaza kitabu hii. Bikule mlisala. Sasa
Wacha tuombe kwa hii kitabu kwa sababu ni kazi, nataka kufanya kazi ya Budamanu kitabu.
Kene kore gas paka na kumale.
I see.
Nakwandira mu kazi bahandike mu bandi bahandike mu kukora uri kuleta kazi senu mulisubira.
I see.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoanza kuandika katika kitabu hii kwa kazi ya mchungaji wetu ambao tunazindua siku ya leo, utaitakasa uilinde. Tunapoandika ndani ikawa ya kufanya kazi mzuri, tutashukuru na kusema ni asante kwa uwezo wa Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini.
Amen. Haya. Hii kitabu ikianza tunaanza hivi. Kuna watu wamepewa barua ya kufika hapa. Utanyosha tu mguu wako mmoja mmoja. Pole pole. Tutaanza na pasta mwenyewe. Akupatia majina yake kamili, si pasta, kijana. Sijui anaitwa nani? Njoroge. Akupatia majina yake yote kamili.
Alangwa Benjamin Mbagaya Adembesi.
Sijui anaitwa Mbele, sijui nani. Ama ni Njoroge, sijui. We, unaangalia nini kwa simu? Date na leo umekuwa ukiandika.
Tarehe 5.
Leo tarehe 6 Disemba. Na saa ukitaka kuandika nitakupatia. Ah, Bwana Yesu.
Amen.
So asante sana kijana, kitabu imefika, wacha tuanze kazi yetu kwa haraka. Hapa ni 30 minutes tumemaliza.
Nimeandika jina.
Ya nani? Yes, ngoja kidogo. Ukiandika hawa watu wengine wataka kuja wafuate hapa. Sasa kijana simama. Ukisimama unipe ile kitu uko nayo. Na kwa kitabu hapa uende ujipeleke hapo. Hii unanipatia yangu ni kando.
Tutamwambia ila ataandika.
Uandike hapo, watu wengine wakikuja hapo, hiyo pesa utaandika hapo, unajua tulikuambianga 1,000,000. Uandike hapo, tuanze kupunguzaga pole pole. Na hii ingine ni ya kuanza kazi.
Nilimwambia tunataka
Haya, kuja. Leta kifunguo. Unataka niombe ama ikiwa tu hivi? Leta kifunguo. Acha nitupe.
manyi
Ama ngoja funguri nyumba.
ila ni moyo wa kumara busa.
Yaani umetoa suti hapa nasema hakuna pesa. Asante sana. Haya, enda uone karani. Andika hapo, tunataka wageni wako wakikuja sasa waende kuanza kuandikisha hapo pole pole, tukilima tukitafutaka pesa. Sasa fungua hiyo kitabu, nataka wewe mwenyewe ufungue. Ndio wageni wakufuate. Muelezee ulikuwa unataka kutoa elfu ngapi iandikwe hapo. Yes. Mimi si huku tu mwende utafute msichana. Andika hapo milioni ngapi? Kila wakati tunakutana tunapunguza.
Wambola 50.
Yes. Wewe karani, hiyo kitabu upasue vizuri sana. Pesa iandikie vizuri, cash money na ni nani na namba za simu ziandamana. Kwa hivyo hiyo kitabu vizuri, unajua yaifanya. Kwa hivyo mtu akiandikisha hapo akupatie jina lake kamili, namba ya simu na ni pesa ngapi. Ndio tukimtaka tunamtumia message. Sikabe ndio. Haya, pastor ama kijana mtarajiwa anataka kutafuta mchumba. Ameishi miaka mingi mpaka amepata na nyuvi na hajapata msichana. Ananipa shilingi 100. Ukweli msichana anaweza tosha kutongozwa na shilingi 100. Mimi naweza msupport na 50. Nataka 10,000 angalau tu nipate fare ya kusindikiza ndo. Niliona msichana kingine.